Maisha ya kaburini ni maisha wallahi ya uhakika. Hii dunia ni kudanganyana. Kwa sababu gani dunia ni kudanganyana? Dunia inakubambanya. Wajua mtu kubambanya, ikiwa ni kazi yeza akaipata kwa kubambanya, hayo si maisha. Kwa sababu katika kubambanya waweza ukasema urongo, katika kubambanya waweza ukamsingizia mtu, katika kubambanya waweza ukaharibu heshima ya mtu. Hayo si maisha. Katika dunia uweza ukatumia shortcut, si maisha ya ukweli. Lakini katika maisha ya kaburini, ndugu yangu Muislamu, wallahi thumma billahi hayana shortcut. Maisha ya kaburini kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa mitumi, ni maisha ya uhakika. Kwa sababu gani maisha ya uhakika? Kwanza, wewe kama mwanadamu, kabla hujaenda kwa daraja ya pili ya kusema wewe ni Muislamu ama wewe ni mu'min, lazima utakufa. Na ukishakufa kuna vitu vinasimama katika mwilini mwako: kushika, kutembea, kuongea. Ndo wanazoni wakasema maisha ya kaburini ni alamul arwah, ni ulimwengu wa roho, soul, ni ulimwengu wa roho. Kule ndo roho itafanya kazi. Na maisha ya kaburini hayatengenezwi ndani ya kaburi. Hilo la pili ulijue. Kwanza ni maisha ya uhakika, hakuna kubambanya. Tuelewe, tukizungumza maisha ya kaburini hayana kubambanya. Kuna watu duniani mashallah mahodari katika kubambanya. Yana kuambia yule mtu, mimi nikianza kuongea hawezi ruka. Wallahi kaburini wewe ndo hutoweza kuruka kwa wale ambao kwamba utakutana nao. Ni maisha ya uhakika.